Ambao wakati huu wako barabarani wakijiandaa kumwaga Jemedari Dr. John Magufuli, shujaa wa Afrika. Mwili unapita kutoka pale uwanja wa Uhuru unafuata barabara ya Mandela kuelekea makutano ya Tazara pale makutano ya Tazara, afu unakunja kushoto kuelekea moja kwa moja uwanja wa ndege tayari kwa safari ya kwenda mkoani Dodoma. Kwa hivyo mwananchi ambaye pengine uko jirani huko unaweza kusogea kuweka mkono kwa heri kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Tanzania, ambaye pia ni rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Askari wa jeshi makaneli wale wakiwa wamebeba mwili na wale walikuwa pembeni ya makaneli wale vyeo vyao vimesogea ni mabrigedia wale. Kwa hivyo kuna mabrigedia ambao wenyewe hawajabeba mwili, lakini wanahusika kubeba mwili ni makanali wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, tayari kabisa kwa mwili huo kupakia kwenye gari hiyo ambayo ni aina ya nyumbu, gari ya jeshi kwa safari ya kuelekea uwanja wa ndege hapa Dar es Salaam. Vumilia.
Naam, Enoch Bwigane, muda wowote kuanzia hivi sasa tutajiunga na wenzetu walioko uwanja wa Uhuru, ambapo huko tunaenda kwa Flora Mwano na ataendelea kutujuza ambacho kinaendelea hapo uwanja wa Uhuru. Flora Mwano, karibu tueleze.
Naam, Enoch Bwigane na Vumilia Mwasha kutoka studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Shukran kwa mazungumzo hayo. Na sasa ni uwanja wa Uhuru jijini ni manispaa ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli tayari umekwisha pakizwa katika gari maalum na utazungushwa katika uwanja huu, wananchi wapate fursa ya kupunga mkono na kumwaga kiongozi mzalendo aliyejipambanua kwa kutetea haki za wanyonge enzi za uhai wake. Imekuwa ni siku yenye huzuni kubwa kwa waombolezaji hapa, wengi wakitamani kufika ulipokuwa umewekwa mwili wake ili waweze kutazama, lakini idadi ya waombolezaji imekuwa ni kubwa zaidi, wengine nje ya uwanja, wengine ndani, lakini walio wengi wamepata fursa ya kutoa heshima za mwisho kwa Dkt. John Pombe Joseph Magufuli ambaye hatunaye tena. Na mara baada ya mwili huo kuondolewa hapa katika uwanja wa Uhuru, utapelekwa moja kwa moja katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na pembezoni mwa barabara waombolezaji wa Tanzania, wakazi wa Dar es Salaam na maeneo ya jirani watapata fursa ya kupunga mkono ikiwa ni safari yake ya mwisho kwa hapa Dar es Salaam.
Umeeleza vyema Flora, na tumwambie tu mtazamaji kwamba kutokana na idadi kubwa ya watu ambao wamejitokeza kutaka kumuaga, idadi ikiongezeka maradufu kadiri muda ambavyo ulikuwa unaenda. Kwa hiyo kilichoamuliwa hapo ni kwamba sasa watu wakae majukwaani kwenye uwanja wa Uhuru na wengine waliokuwa nje wajipange barabarani, na hapo unavyoona mwili tayari umekuwa uko tayari kwenye gari maalum na unaanza hiyo safari. Kwa mujibu wa kile ambacho kimeelezwa, utazunguka kwenye barabara ambayo inazunguka uwanja wa Uhuru kwa ndani kwenye ile runway ya ndani ya uwanja mara tano kwa ajili basi ya wakazi wa Dar es Salaam na maeneo jirani kuweza kutoa heshima za mwisho. Na hiyo ilikuwa njia ya kidiplomasia basi ya kuwaomba kwamba watoke eneo la katikati ya uwanja ambapo walikuwa wengi sana, warejee majukwaani, wajipange pia na barabarani ili waweze kupata basi nafasi walau wote hata ya kupunga mkono tu, kwa sababu kutoka Na wingi wao wote wasingeweza kupata nafasi ya kwenda kupita ndani ya ile nyumba maalum kwa ajili ya kuweza kutoa heshima ya mwisho. Kwa hiyo kilichoamuliwa ni kwamba wananchi waliojitokeza mamia kwa maelfu wakae jukwaani, wajipange pia kando ya barabara inayozunguka uwanja wa Uhuru kwa ndani, ile runway, ili waweze basi walau kupunga mkono wakati mwili wa Dr. Magufuli utakuwa basi ukipita, waweze kutoa heshima za mwisho kwa namna hiyo, ili kila mmoja aweze kupata nafasi ya kupunga mkono. Kwa hiyo mwili utazunguka mara tano ndani ya uwanja, na baada ya hapo utatoka kukamata barabara ya Mandela hii kuelekea maeneo ya Njapanda Chang'ombe pale kwenda Vetenari kwenda Sokota mpaka Tazara, na baada ya hapo utarudi na Nyerere Road kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kwa ajili ya safari ya kuelekea Dodoma. Kwa kikubwa ni wingi wa watu, idadi imekuwa kubwa, mvua imenyesha jioni hii lakini pia watu hawakujali mvua, watu hawakuisikia mvua kama ambavyo walilivumilia jua tangu asubuhi, vivyo hivyo basi wameweza kuivumilia mvua mpaka wakati huu. Kwa hiyo hapa hivi sasa kama unavyoshuhudia mtazamaji wa TBC ni wananchi hao wana wakazi wa Dar es Salaam na maeneo jirani. Tizama, wengine wako chini ndani ya uwanja, wengine wako majukwani kule na mwili utazunguka mara tano waweze kutoa heshima kwa kupunga.
Naam. Naam. Oscar Urasa. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yeye tayari amewasili kule Dodoma, nikiwa ni tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya kupokea mwili wa Dkt. Magufuli ambaye mwili wake utaondoka alasiri hii au jioni hii Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Kwa hiyo yeye amekwisha fika kule. Nakumbuka shughuli ya kuaga mwili wa Dkt. Magufuli kwa Dodoma ni kesho. Kwa hiyo tayari waziri mkuu amekwisha wasili Dodoma, huku mwili huo hapa Dar es Salaam ukiwa katika kuzungushwa. Tuone kwenye majukwaa kule ya wananchi.
Naibu Waziri Ummy na mawaziri wote, Profesa Mkenda na wengine wote ambao wako hapa, ndugu waombolezaji.
Naam, Flora, kama ulivyosema na kama mtazamaji anavyoshuhudia, tizama umati wa watu huu. Hawa ni wa ndani chini kwenye runway ile uwanja wa Uhuru na juu pia wapo wananchi wengi sana, kwa maana kwenye majukwaa ya uwanja huu.
Ndio
Lengo basi wameamua kufanya hivi ili kila mmoja apate walau nafasi ya kupunga mkono tunakusema kwa heri baba, kwa heri shujaa.
jukwaa kuu hapa, jukwaa kuu.
Hapo jukwaa kuu unamwona waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira Ummy Mwalimu, waziri wa habari, utamaduni, sanaa, michezo Innocent Bashungwa. Hao ni baadhi tu ya mawaziri ambao Profesa Adolf Mkenda huyo waziri wa kilimo, ni baadhi ya mawaziri ambao wamebaki Dar es Salaam na wataondoka na mwili jioni ya leo kuelekea pale Dodoma kwa ajili ya shughuli ya kesho ya kuaga, na kama alivyosema tayari waziri mkuu yeye amekwisha kuwasili Dodoma kwa ajili ya kuwapokea. Kwa hiyo hapa wamebaki ili kuondoka na mwili, lakini waziri mkuu na baadhi ya mawaziri wengine tayari wako Dodoma kwa ajili ya kuwapokea hao, ambapo watakuwa wanaondoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma ili wakifika waweze pia kuweka mambo sawa kwa ajili ya shughuli ya kesho ya kuweza kutoa heshima za mwisho na kuaga mwili wa Dr. Magufuli kwa wakazi wa Dodoma na maeneo jirani.
Naam, ni tukio lililo na hisia kali. Ukiangalia wananchi walikuwa ni wengi zaidi. Hata sasa ukiangalia nje ya uwanja Oscar, unaona wananchi bado na wengine wameelekea barabarani, lakini pia huku ndani pia kwenye majukwaa